Sawa Salamba, mimi na deni lako mpaka usajili utakavyokuwa umekamilika. Na deni kwanza la Faisal Salum kama amesajiliwa na Yanga. La pili Mohamed Hussein, watatu nitajie mwenyewe
Mohamed Hussein. Nani? Kuna mwingine mmoja sikutajii, naye nafikiri muda wote ndiye kukamilika.
kutoka Msimbazi.
Huko Simba bado kuna kitu kinaendelea. Nafikiri leo nitakuwa na majibu jioni. Anaingia anatoka hivi.
Kibu Dennis ni
Misi. Anaingia hivi anatoka. Anaingia anatoka.
au Mpanzu? Kwa sababu Mpanzu nasikia yuko.
Unajua kuna vitu viwili. Kuna kuchora alafu kuna kuona ndani.
Kuna kuchora.
Na kuona ndani. Sasa ukiangalia Simba yeye amekuwa ni bingwa, ndio maana hata huyu Conte amemkosa. Moja factor ni hiyo. Conte ambaye amemkosa huyu Musa Bali Conte. Moja sababu ya kumkosa ni baada ya kusikia matatizo ya malipo kwa upande wa Simba, kwa sababu wanawasiliana wenzao ambao wako kwenye nchi zao. Baada huku kuna changamoto. Ndio maana Yanga walipoingilia ikawa ni rahisi, sababu wanalifaa wale ambao wako Yanga ambao watakuwa kwenye ukanda mmoja.
Ala, kwa hiyo Conte inawezekana kaambiwa bwana hapo Simba hali ngumu.
Wanaambiana kuna kipindi Yanga washa kumkosa mchezaji mmoja na Simba yeye amekuwa ni bingwa wa mawasiliano. Yaani tukisema labda ni maafisa mahusiano na mawasiliano.
Na Simba wana scouting nzuri.
Yaani tuanze kwanza hapa. Bwana na Nalinga anataka awe mwanamke mzuri. Sisi tusimwangalie.
Itabidi mwanzo kuangalia uzuri wake ukoje.
Tutamwangalia, mara mzuri sana tutauliza. Wapo kwenye hatua gani? Ndio alikuwa anataka kufikiria kwenda kwao. Kwa amepanga aende mwezi wa 10.
Wazazi wao wamezungumza nao, hakuna.
Mwezi wa 10 anakwenda kutaka kupeleka barua ya posa mwezi wa 10. Watu wanakwenda kesho asubuhi. Anapeleka posa. Unaona? Kwa hiyo ndio ambacho kinatokea. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tu Yanga wanapoona Yanga ndipo wanapoona Simba, ndipo
Mzia Chasambi ambaye unamwona ni bora kuliko Joshua Mtale.
sio Mutale huyu ambaye anazungumziwa kuwa ni MVP wa msimu huu, Jinchazi ya
Mpaka Mohamed Hussein Shabalala anaenda Yanga. Kwa nini hawakuongea na Simba kwa muda mrefu, yupo ndani kama captain na mpaka Yanga anakuja kumnasa, ligi imeshaisha kabisa, yuko huru kabisa. Ilikuwaje situation, pengine utakuwa unaifahamu?
Nafikiri kubwa tulishasikia alikuwa yupo kwenye muhula wake wa mwisho kwa maana ya kimkataba, na mara kadhaa wamejaribu kutaka kuzungumza naye, lakini nafikiri changamoto ilikuwa ni kwenye makubaliano yale ya kimkataba. Na unajua wachezaji hawa wakati mwingine tunawachukulia kama watu fulani ambao wanatuumiza, tunasahau kwamba ile wao ni kazi yao. Yaani yeye pale yupo kazini, anafanya kazi yake.
Na umri pia unaenda.
Umri unaenda. Hata umri ni kazi yake. Kesho akishatoka pale, ukisikia si mtu anauza mahindi unaweza kusema yule akakujipanga yule. Lakini akianza kupigania maslahi yake na kuwa tayari kuweza hata kuondoka, unamwona kama msaliti. Unaelewa? Kumbe wao ni maisha yao. Kwa hiyo anajua kwamba hana misimu mingine mingi mbele kuja kucheza. Ametumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo anapokwenda kuelekea mwisho wa mpira wake, ni lazima aweze kujizatiti kwa kupata kitu ambacho kitareflect na kazi anayoifanya. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa tu ni kukubaliana kwenye maslahi. Jambo la pili, ukiangalia Simba kama nilivyokuambia, kadri uzidi kwenda ni kama vile kuna kitu kinapotea. Imeanza kupoteza ubora au nguvu hata kwenye mitandao ya kijamii, imeanza kupoteza nguvu hata kwenye kuzungumziwa. Kuna mvuto unapungua. Na utakuwa unanielewa. Story nyingi.
Mvuto umepungua sasa hivi au toa kipindi cha nyuma?
Ndio sasa mvuto sio kitu cha siku moja. Mvuto kitu kinaenda taratibu.
Maanake wakati wanacheza kimataifa mpaka wanafika finali Simba iko inazungumzwa sana.
Sawa, sasa baada ya pasi ndio wakaanza kushuka. Anapoteza ubingwa mara ya kwanza, ubingwa mara ya pili, ubingwa mara ya tatu, ubingwa mara ya nne. Mimi mdogo wangu mmoja anaitwa Geoffrey Mendulo. Mwanae miaka 4 iliyopita alikuwa anashabikia Simba. Mwanae mtoto akamwambia mimi ni mtoto mdogo wangu, mwanangu kwa upande mdogo wangu. Alikuwa anapenda sana Simba yule mtoto, anaitwa Frank. Simba amekosa ubingwa mara ya kwanza, amekosa ubingwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Juzi kaambia baba yake, mimi baba nataka nirudi kwa timu yangu ya zamani.
Atakurudia Yanga.
Timu gani? Mimi timu yangu Yanga. Kwa nini Yanga? Mimi huku Simba naona inakuwa inafanya vibaya kila siku, inafungwa na kuwa timu ya mwisho mwisho.
Katema bungo.
Mimi nakwenda kudi Yanga, naomba jezi Yanga, naambia baba yake. Kwa hiyo maana ni nini? Kwamba kadri unavyozidi kupoteza watu, yani biashara yako inashuka. Leo hii tunakaa vipindi tunafanya, most of the content tunazofanya ni kuhusiana na Yanga tu. Redioni wanazungumzia Yanga sana. Yaani Yanga ndio talking of the town. Iwe ni asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo ile kitu usifikirie tu ni kwa sisi tu, hata mashabiki nao hata wachezaji nao wanakuwa wanaiangalia ile. Kwa hiyo Yanga inapanda viwango. Lakini pia hapa katikati kama Simba, kama kuna msuso usio rasmi Sio ile Simba tumesikia hapa wakati walikuwa na changamoto za malipo, sijui wamekaa wanadai pesa dabi.
Kuelekea kwenye dabi.
So, kabla dabi walikuwa kama wana muda hapa kulipa posho zao, bonus na vitu vingine vingi. Hasa mchezaji ambaye ni career yake anapoona yale yote unampa alert, na hasa ambaye anakwenda kumaliza mkataba wake.
Hapo anaangalia upande wa pili, wale mbona walalamiki?
Yaani anakwenda kumaliza mkataba afu unataka umshawishi asaini tena mkataba mwingine. Ndio maana hata huyu Conte amemkosa. Moja factor ni hiyo. Conte ambaye amemkosa huyu Musa Bali Conte, moja sababu ya kumkosa ni baada ya kusikia matatizo ya malipo kwa upande wa Simba, kwa sababu wanawasiliana wenzao ambao wako kwenye nchi zao. Baada huku kuna changamoto. Ndio maana Yanga walipoingilia ikawa ni rahisi, sababu wanalifaa wale ambao wako Yanga ambao watakuwa kwenye ukanda mmoja.
Ala, kwa hiyo Conte inawezekana kaambiwa bwana hapo Simba hali ngumu.
Wanaambiana kuna kipindi Yanga washa kumkosa mchezaji mmoja, nani yule? Aliambiwa leo kukenda kwa utalipwa. Tena namkumbuka nani yule? Nafikiri kama swali kwa ni Lali Bwalya. Nafikiri Lali Bwalya. Alikuwa na Yaiwa, alikuwa Lali Bwalya nafikiri.
Bwana alitakiwa kwenda Yanga.
Aliambiwa bwana hao jamaa wa changamoto za kimalipo. Akaja kupotea mjini hapa. Baada ya ngoto ile kule akasaini akaondoka.
Lakini inaonekana kama Yanga hawana scouting. Yaani hakuna mpango wa kusajili wao. Yanga wanawavizia Simba wafanyie kazi ya scouting then wakaenda kuwachukulia wachezaji wao. Yanga hawana scouting. Ni dhaifu lao. Msimu kadhaa hii Yanga anapora wachezaji Simba.
Sio anapola. Unajua kuna vitu viwili. Kuna kuchora alafu kuna kuona ndani.
Kuna kuchora
Na kuona ndani. Sasa ukiangalia Simba yeye amekuwa ni bingwa wa mawasiliano. Yaani tukisema labda ni maafisa mahusiano na mawasiliano.
na Simba wana scouting nzuri.
Yaani tuanze kwanza hapa. Tunaweza wote tukascout wote vizuri. Alafu mimi katulia. Wewe ukaanza kimbelembele kwenda. Alafu uka announce. Alafu usimalize. Maana tu ukaishia kuchora. Mimi nikaja nikaona ndani. Nikamaliza. Kwa hiyo ni kwamba Simba, Yanga, Azam, Singida wote wanadili na mawakala wale wale. Kuna mawakala wachache sana ambao wako wameshika soko la Afrika Magharibi huko. Ndio hao ambao tunadili nao kila siku. Ni hao. Utakuta huyu si labda si huyu kinani labda Diarra meneja wake, ukiangalia wakala amemleta ndio huyu amemleta Simba labda si nani amemleta, ni wale wale. Ukiona tunatoka Aseki, mawakala wao ni wale wale.
Ilistua nasikia Pacome naye takiwa mchezaji wa Simba.
There you are. Kwa hiyo mawakala wanachofanya anaangalia kwenye urahisi wapi. Unajua kwenye urahisi Simba ni rahisi kuweza kuzungumza nao kuliko Yanga.
Kwa hiyo tunaweza kusema Engineer Hersi Said ni mjanja mjanja.
Sio mjanja. Sio, hujanielewa? Yaani kuwafikia Simba ni rahisi kwa sababu system yao iko very open. Yaani kufikia watu wa Simba ni rahisi kuliko kufikia watu wa Yanga kutokana na structure ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo Simba wakishafikiwa, wakianza mazungumzo wanatoa taarifa. Sasa wewe ukitambia bwana bwana Nalinga anataka awe mwanamke mzuri, sisi tusimwangalie.
Itabidi mwanzo kuangalia uzuri wake ukoje.
Tukimwangalia mara mzuri sana, tutauliza wapo kwenye hatua gani? Ndio alikuwa anataka kufikiria kwenda kwao. Kwa hiyo amepanga aende mwezi wa 10.
Wazazi wao wamezungumza nao, hakuna.
Mwezi wa 10 anakwenda kutaka kupeleka barua ya posa mwezi wa 10. Watu wanakwenda kesho asubuhi anapeleka posa. Unaona? Kwa hiyo ndio ambacho kinatokea. Kwa hiyo kumbe ni kwamba tu Yanga wanapoona Yanga ndipo wanapoona Simba, ndipo wanapoona Azam, ndipo wanapoona Singida, kutokana na nature ya mawakala ambao wana supply wachezaji katika nchi yetu. Lakini baada ya kuona nani anakuwa yuko serious, ndio mwenye nafasi ya kuchukua. Tumeongea hapa, Yanga walikuwa walifikiria kumchukua nani Ibenge kama kocha wao. Muda mrefu. Azam imechukua siku ngapi? Wameenda wamechukua, malizana nao. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nachoona changamoto moja ya Simba mimi binafsi ni kwamba usajili wao unapita kwenye mikono mingi sana mpaka kufikia maamuzi.
Hiyo ndio shida yao.
Ndio shida kubwa, na hiyo ndio itawakosi.
Wanachukulia sana hela.
So hela hujanielewa. Unapita kwenye mikono mingi mpaka hela itoke. Yaani utampata bwana Lugano hapo, utampata Lugano ongea na Salamba, Salamba ongea na Nalinga, Nalinga ongea na Cisco, Cisco atakaongea na bosi.
Ndio mwato hela.
Ndio mwato hela. Yaani unaona cheni inavyoenda hiyo mpaka kwa bosi. Hasa hapo unazungumzia mimi unipigie, huyo ukimpigia na yeye wiki mbili ameenda si Dubai, ameenda wapi?
Bosi ana stress za familia, amekwama.
Sasa muda huu wote huu, hii biashara ya muda mfupi. Kwa hiyo wakati inakuja kwangu hapa watu washawahi wamechukua wameondoa. Wenzao maana yake ikishafika tu kwa engineer maana yake imefika kwa tajiri. Kwa hiyo wote hawa tap engineer tajiri huyu hapa. Kwa hiyo pap pap badani tunachukua. Lakini huku kufikia kwa Mo kuna mchakato hapa ambao
Sawa, Salamba, nisikuchoshe sana. Nataka tu unimalizie hapa. Kwa hali ambayo inaendelea Simba sasa hivi. Simba msimu uliopita walisajili wachezaji kama 17 hivi wapya. Inafanana na Yanga ambao walishai kuwapiga chini wachezaji 14. Ina wastani huo, tukajua Yanga ni kama Simba wanajipanga nao vizuri sasa hivi. Wanataka kupiga panga zaidi ya wachezaji 10 tena. Kwako binafsi unaiona Simba katika muktadha gani?
Hawa ni kama vile bado mpaka leo hawajajua nini wanachokitafuta.
Simba hao
Mpaka saizi hapa hawajajua nini wanachokihitaji. Yaani tatizo lao la msingi hawajalijua ni nini. Kwa hiyo ndio nilikuwa nakwambia hapa, hawa wakina Nouma, wakina Debora Fernandez, wakina Okejepha, wale wote ni wachezaji wazuri sana. Lakini
ni wazuri sasa, quality yao kweli iko juu.
nisikie kwa makini. Yaani unamwona yule Duke Abuya angekuwa Simba wangemfukuza. Unamwona yule Max angeenda Simba wangemfukuza. Take it from me. Kwa sababu hawajui nini wanachokitafuta. Max si wakati wote anakufa vitu vizuri kiwanjani, lakini kazi za msingi za timu anafanya, inatosha. Duke si wakati wote utamuona, ila kazi za msingi za timu anafanya, inatosha. Sio kila mchezaji anaweza akafanya kila kitu kiwanjani. Sasa wao wakishapoteza wote hamna kitu.
Unafikiri kama
Leo hii mfano mzuri, ona factor ambayo itaka kumuingiza kwenye shida cha nani Chasambi dada yake. Miongoni mwa special talent ambazo mimi binafsi ukiniuliza na leo inaniuma na natamani pengine hata wamtoe kwa mkopo.
Sambi fundi kabisa kutoka Mtibwa Sugar kajiunga na Simba?
Mimi binafsi miongoni mwa wachezaji ambao ninawahusudu na ninaamini kwamba wana talenti kubwa sana na ningetamani kuona hata Simba kama wamtumiwa sehemu nyingine kwa maslahi yake ni Ladack. Ladack ni miongoni mwa pure talent za Tanzania. Ladack ukimchukua Ladack Chasambi ukamkompea na Charles Ahoua, kweli Ladack bora kuliko Charles Ahoua. Ila kwa sababu tu sio ni Msenegal, sio Ivory Coast, na mwingine akatokea pale Mtibwa Morogoro, sio Morogoro nani, hiyo tofauti, lakini ni mchezaji mmoja mzuri, lakini wameamua kumwandalia kwa sababu tu ya back pass ambayo alitoa, ambayo ni mpira tu.
Kwa hiyo kwa maana unamzungumzia Chasambi ambaye unamwona ni bora kuliko Joshua Mtale.
Sio Mutale huyu ambaye anazungumziwa kuwa ni MVP wa msimu huu, Jean Charles Ahoua.
Kwa nini unapinga?
Mimi napinga, mchukue huyo na Ladack Chasambi. Chasambi ni bora sana kuliko nani yule. Yaani Chasambi ukimpa hiyo ya time ukamwamini hivyo, anakupa mara mbili ambacho amekupatia Jean Charles Ahoua. Lakini watu wameamua tu. Ile ni hazina, wameamua tu. Kwamba tu huyu bwana amfungisha na kwa sababu aliongea na anamhusudu Max ndio kinamhukumu. Wakati Max ni mchezaji, yeye anaweza kawa Yanga, kesho akawa Mtibwa, akawa sehemu nyingine. Sio, unanielewa sio?
Mbona hicho aliongea muda mrefu na alikuwa anapata nafasi.
Hiyo ndio sosi, hiyo ndio sosi. Yaani baada ya kuongea kile watu wakamjia juu, kwa ile ya pili ya pasi akaja kujimaliza sasa. Sio, unaelewa? Yaani watu wanakula timing. Lakini changamoto kubwa, kwa nini akajikompare na mchezaji wa Yanga wakati ni mambo ya ovyo kabisa rafiki yangu? Kwa sababu Max sio mwanachama wa Yanga. Max kesho anaweza kwenda Mtibwa.
Anaweza kaenda Simba pia.
Simba akaenda Mamelodi akacheza. Kwa hiyo mtu akimzungumzia mtu anamzungumzia yeye. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya Simba, kwamba hawajui wanachokitafuta. Leo unakwenda kumwacha Aishi Manula miongoni mwa makipa bora, unaanza kustruggle na kina Ayubu kina nani, kisa tu magoli matano umefungwa na Yanga. Yanga ambayo ukiangalia ilikuwa ni bora zaidi mara kadhaa. Haya, tokeo mwacha Aishi Manula, Yanga tena amefunga mara ngapi? Si manne mfululizo. Kwa hiyo walikuwa wanamuonea tu, kumbe kafunga tatano moja, mnamtoa golikipa kama kafara. Baada ya pale Simba ashafunga tena Yanga. Kwa hiyo watu ambao wanatengenezwa wanajaa na hawajazika kwenye mfumo, watu maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo ni mashabiki ambao wanadanganywa danganywa danganywa sana na vitu vidogo vidogo ambavyo kimsingi ukiviangalia havina logic na mantiki. Kwa hiyo angalia leo hii wanamuondoa Manula kwenye timu, kesho tena wataanza kustruggle. So sasa leo kuna kipa wanamtaka JKT yule, wataanza kustruggle.
Suleiman.
Manula atakwenda Azam kama alikokwenda. I'm telling you, msimu unaokuja utaona kazi yake.
Clean sheet nyingi.
Utaona kazi yake atakayofanya. Kwa hiyo wao hawajui nini wanachokitafuta. Kwa hiyo kuondoa 12 utaondoa ngapi? Kila mtu utamuona mbaya. Kila mtu utamuona mbaya.
Sawa Salamba, mimi na deni lako Mpaka usajili utakavyokuwa umekamilika, na deni kwanza la Faisal Salum kama amesajiliwa na Yanga, la pili Mohamed Hussein, watatu nitajie mwenyewe
Mohamed Hussein. Nani? Kuna mwingine mmoja sikutajii, naye nafikiri muda wote ndiye kukamilika.
kutoka Msimbazi,
Huko Simba bado kuna kitu kinaendelea. Nafikiri leo nitakuwa na majibu jioni. Anaingia anatoka hivi.
Kibu Dennis ni
Mimi anaingia hivi anatoka. Anaingia anatoka.
au Mpanzu? Kwa sababu Mpanzu nasikia yuko pale, timu yake ilikuwa nadai pesa hajalipwa hata 100.
Mimi bana, mimi nina
Au hiyo ikoje hiyo hata 100?
mimi sijataja jina mchezaji, lakini kuna mmoja huyo anaingia, kuna ada za Yanga anatoka. Taarifa zake ninazo. Zikitiki tu. Na fast anarusha. Kwa hiyo niliwaambia mmoja kipenzi cha wana Simba anatoka Simba, tayari nishamtangaza leo. Kwa hiyo mnidai bado la Faisal.
Bado hajamtangaza.
Mimi nimtangaza mimi Fabrizio Afrika. Naitwa Kina Chifu Nzobana Kamazuu Mfela. Chifu Nzobane sawa Kamazuu Mfela ndo mimi. Kwa hiyo nishatangaza, nitangaza mimi no doubt shamaliza.
Ni yule wa kumrudishia pesa milioni 350, si ndio? Watakuwa wamerudisha.
Mimi uko siko. Ndugu niache.
Bwana, mimi nikushukuru sana Salamba. Bwana, tulikuwa tunapiga story na Dominic Salamba, mmoja kati ya wachambuzi nguli kabisa kwa hapa Tanzania ambao masuala mazima ya usajili na mambo mengine kama hayo basi tutapata hapa. Ukitaka kufahamu chochote kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu, bwana, Salamba ndo kila kitu. Lakini mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine, chao.